Nimeona watu wa Kirinyaga wana cry foul ya kwamba wali participate to build DCP, lakini wameonyeshwa madharau sana. The good thing about the beauty about it is that we are in a multi-party democracy. Vyama ni vingi, vinaendelea kuzinduliwa kila kukicha, so you have an array of options to select from. So watu wa Kirinyaga, don't feel depressed ya kwamba, oh, DCP yenye tulijenga sasa saizi tunaonyeshwa no, it shouldn't be that way. You are spoiled for choice. Kuna chama ilizinduliwa juzi inaitwa PM Party. What I like about this party is that they already have a clear roadmap ya kitu ambayo wanataka kufanya for this country. The creativity behind this big five is what fascinates me the most. Hizo wanyama, the big five. Number one is the leopard. Wanailink to jobs za vijana, za youths. The problems we are experiencing in this country ni ati vijana hawana kazi. Goonism, hao kutumika kukatana mapanga in Homa Bay is because hao watoto hawana, they are not meaningfully engaged. Number two is the elephant in the room, which is corruption. We lose 4 billion on a daily basis in this country to corruption. Number three is the king of the jungle that rules the jungle. And this is linked to constitutionalism, that the jungle itaruliwa based on the rule of law. We are going to follow the constitution. How beautiful can that be? Number four is the buffalo. And this is linked to tribalism. The buffaloes walk in herds. So wanaongelelea mambo ya upamoja. Mambo ya tribalism imepitwa na wakati sana. Na hiyo mambo ya kusema nitaingia chama fulani because imetoka ama the party leader is from my region, is from my tribe, imepitwa na wakati, because those are some of the problems zenye zinafanya tukue in the predicament we are in right now as a country. Na ya mwisho ni rhino. Rhino is directly linked to the economy, tackling the economy na mambo ya public debt ambayo inafanya tukue kwa shida ambayo tuko leo hii. Public debt. Yani ukiangalia hiyo chama ni chama ambayo watu wamekaa chini wakaifikiria vizuri. Si kuamka tu haphazardly leo na unatangaza chama na kazi ni kumove from one place to another, rally after rally with no agenda. Because what are you coming to tell Kenyans? So mambo ya vyama kuzinduliwa tunai welcome, it is very important, ndio ipatie watu option. Watu wa Mount Kenya, don't feel tied to DCP party. You know, the other day I just learned that the organizing secretary is Mithika Linturi, the guy behind fake fertilizer in this country, ndio amewekwa kama organizing secretary, and you leave that as the only option for the person of Mount Kenya. Watu wa Mount Kenya, muvurute socks, wacha nikuambie. Saizi hakuna mambo ya chama, ni ya region yetu. And I like what the people of Mount Kenya are doing. Wana champion for leaders they want. Rigathi akikuja na watu wake wanawaambia, "No, no, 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 si huyo tunataka. Si huyo tunataka." So we are headed in the right direction. 2027 is going to be an interesting election. And all I am praying is that tutafagia vigogo kwa sababu wote wanafaa kwenda nyumbani.